Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs ni siku ya kilele cha mwananchi. Karibu tukusogezee kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo wa siku ya kilele cha wananchi, mchezo wa kirafiki, mchezo wa kujipima nguvu kuelekea maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi ya mabingwa barani Afrika ambazo Yanga inatarajiwa kushiriki kwa ajili ya msimu unaokuja. Basi kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo kulingana na ripoti ya kocha Miguel Gamondi kutoka Argentina, amesema kwamba katika wale wachezaji wapya sio wote ambao watacheza, bali kuna wengine wataanza na wengine hawatacheza. Sababu kubwa anasema kuna wachezaji wengine hawapo fiti, hivyo tayari ripoti maalum kutoka katika kambi kule Kigamboni, Avic Town Kigamboni tayari limezipata na kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Kaizer Chiefs ni pamoja na golini Djigui Diarra anakaa golini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba leo Yanga inakaa freshi. Diarra amesharejea nchini na tayari katika mchezo wa leo anatarajiwa kuanza ikiwa ni katika kuilinda milango mitatu ile ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa upande wa beki wa kulia Yao Kouassi Attohoula ambaye ni beki mpya wa Yanga leo hii atashuhudiwa akianza katika mchezo wa leo. Hiyo ni kulingana na kwamba mchezaji huyo ameanza pre-season akiwa fiti kwelikweli ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hivyo leo hii tarajia kumuona Yao Kouassi Attohoula katika kikosi cha Yanga kitakachocheza katika mchezo wa leo dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa upande wa beki wa kushoto kama kawaida, beki Joyce Lomalisa Mutambala yeye yupo tayari kwa ajili ya mchezo wa leo na yuko fiti kweli kweli. Lomalisa Mutambala alisalia nchini na wala kwenda DR Congo, hivyo yupo tayari kwa ajili ya mchezo huu wa leo na atakula mbavu yake ile ya kushoto. Kwa upande wa mabeki wa kati kwa maana namba 4 na namba 5, Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wapo fiti tayari kwa ajili ya mchezo huu wa leo. Kumbuka Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto wao pia walikuwa wanaendelea kucheza ile michezo ile ya hisani, timu Bwana Shomari na Dickson Job, lakini wakaenda timu Mwamnyeto na Zawadi Mauya. Wachezaji hao wamerudi kambini wakiwa fiti, wakiwa skangaga kweli kweli, tofauti na Ibrahim Bacca pamoja na Gift Fred ambao wao ukitizama Baka ameanza pre-season, amewakuta kina Dickson Job, lakini Gift Fred ni ingizo jipya, lakini ligi ya Kenya kama ambavyo unafahamu ilikuwa na mlolongo mkubwa na mrefu, hivyo beki huyu amerudi, amejiunga na Yanga akiwa bado haiko fit, hivyo atapewa muda zaidi wa kujinoa ili kuweza kupenda katika kikosi cha kwanza. Kwa upande wa viungo wakati kwa maana namba 6 pamoja na namba 8 Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu yeye aliripoti kwenye kituo chake cha kazi kipya kwa maana ya Yanga mapema kweli kweli mara baada tu ya kusajiliwa, hivyo yupo fiti kwa ajili ya mchezo wa leo, sambamba na Salum Abubakar Sure Boy ambaye pia yeye yuko fiti na amejiunga na Yanga mapema kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Hivyo Khalid Aucho ambaye ametoka Uganda amefanya mazoezi siku 3. Kwa hiyo kocha Miguel Gamondi ataangalia namna gani jinsi ya kumtumia kati ya Khalid Aucho pamoja na Salum Abubakar Sure Boy. Mudathir haya pia alichelewa katika eneo hilo, usitarajie kumuona akianza kwa kuwa yeye alichelewa kujiunga na wenzake katika kambi huko Avic Town Kigamboni. Hivyo namba 6 na namba 8 Khalid Aucho pamoja na Jonas Gerard Mkude wanatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Kaizer Chiefs. Mawinga kushoto na kulia, Maxi Mpia Nzengeli yeye alijiunga mapema kabisa na kambi ya Dar es Salaam Africans, hivyo anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo kama winga ya kushoto, huku winga ya kulia akitarajiwa kuanza kama kawaida Jesus Duka Pele Morocco ambaye yeye aliwahi mapema kabisa na kujiunga na kambi ya Yanga. Kwa upande wa Skudu Makudubela yeye anatarajiwa kuingia kipindi cha pili kwa kuwa hajaanza kujinoa pamoja na timu mwanzoni mwa msimu, mwanzoni mwa maandalizi ya pre-season, hivyo anatarajiwa kuanzia kwenye mkeka kwa maana ya benchi Skudu Makudubela, kisha kipindi cha pili ataingia. Lakini Skudu Makudubela mara zote hata ambapo yupo Marumo Gallants alikuwa anaanzia benchi kisha anaingia kipindi cha pili. Ni mchezaji ambaye akiingia kipindi cha pili huwa analeta matokeo makubwa kweli kweli, jambo ambalo hata ndani ya Dar es Salaam Young Africans basi tarajia kumuona akianzia benchi kisha kuingia kipindi cha pili katika michezo mingi. Skudu Makudubela ni mchezaji ambaye anapenda kuanzia benchi kisha kipindi cha pili aje kuongeza nguvu, kupima umri watu, kukimbia feinti, Kupiga mikasi na zile chenga zake kwa mfumo wa shibobo, soka la kuvutia kule nchini Afrika Kusini. Kwa upande wa namba 10, Stephane Aziz Ki yeye pia alichelewa kuripoti kambini, lakini kwa ripoti ya mwalimu Stephane Aziz Ki yupo fiti kwa ajili ya mchezo wa leo. Hivyo pia tarajia kumuona Stephane Aziz Ki akiwa anacheza namba 10, lakini kwa upande wa namba 9 Kennedy Musonda kama kawaida ndiye anatarajiwa kuwa namba 9 katika mchezo wa leo. Hiyo ni kwa sababu gani? Fiston Kalala Mayele yeye hakuripoti kambini, lakini pia ni majeruhi hivyo, lakini pia kukiwa na sakata lake la kuuzwa. Kwa hiyo ni ngumu kumwona leo Fiston Kalala Mayele Pele akianza katika mchezo wa wiki ya mwananchi dhidi ya Kaizer Chiefs. Japokuwa mpaka sasa hivi bado hajaondoka, lakini ni ngumu kumuona akicheza katika mchezo wa leo dhidi ya Kaizer Chiefs kwa kuwa kwanza ni majeruhi, lakini pia akiwa anasubiri ofa yake nono ya kwenda kujiunga huko katika moja ya timu kubwa barani Afrika, lakini pia na Asia. Kwa hiyo iko ndio kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini sababu tarajia kuwaona wakina Ibrahim Bacca, tarajia kumuona Gift Fred, tarajia kumuona Kibwana Shomari, tarajia kumuona Faridi Musa, tarajia kumuona Zawadi Mauya, tarajia kumuona Skudu Makudubela, tarajia kumuona pia Pacome pia tarajia kumuona katika benchi kwa kuwa Pacome amesajiliwa, lakini naye ripoti yake inasema kwamba hayuko fiti tayari kuanza katika mchezo huu wa leo, japokuwa kipindi cha pili Zouzoua Pacome anatarajiwa kuingia katika kipindi cha pili, jambo ambalo mashabiki wengi wa Yanga walitamani kumuona Zouzoua Pacome akianza katika mchezo wa leo kwa kuwa wanaamini ni siku maalum kwa ajili ya kuwaona mafundi wao wote wapya wakicheza. Hivyo kocha anaweza akawaanzishia benchi kisha baadaye kuwaingiza mdogo mdogo, lakini kama ambavyo nafahamu Kaizer Chiefs wanacheza dhidi ya Yanga wao wakiwa wao tayari wameshakaa kambini zaidi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo kambi yao wako fiti, Kaizer Chiefs wako fiti tofauti na Yanga ambao hii ni wiki yao ya pili kwenye maandalizi ya msimu mpya kwa maana ya pre-season. Hivyo utakuwa ni mchezo ambao ni tough na ni mgumu kwa Yanga, kwani Kaizer Chiefs wamejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba wanapata matokeo na kuhakikisha kwamba pre-season yao wanaiangalia imeendaje. Hivyo tarajia kuwaona baadhi ya wachezaji wengi wapya wakianzia bench kwa sababu ya kutokuwa fit. Hivyo Pacome tarajia kumuona akiwa katika bench. Na iko huo ndio kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Kaizer Chiefs. Wananchi leo ngapi ngapi? Msemeni hapa mapema kabisa leo ngapi ngapi kabla ya mchezo. Kupitia comment hapo dondosha chini comment yako kuonyesha leo mnampiga Kaizer Chiefs ngapi ngapi au matokeo yanakuwa ngapi kwa ngapi.